الله واحد الله واحد الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد رسول الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه وسلم للغر ما يبين، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutazungumzia moja kati ya sababu kubwa ambazo addatin ila takhallufi almujtama'u alislami, zinazopelekea kubakia nyuma kwa umma na jamii ya Kiislamu. Miongoni mwa sababu hizo huwa nifaq, ni sababu ya nini? Ya unafiki. Wa kama tahaddathna fi halaqati almadiya, kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, ala anna an-nifaqa lam tadhharu fi Makkah al-Mukarrama, kwamba unafiki haukudhihiri katika mji wa Makka. Waqad dhaharat an-nifaqun fil Madina, na ukadhihiri katika mji wa Madina. Limadha dhaharat an-nifaqu fi Makkah al-Mukarrama? Limadha lam tadhharu an-nifaqu fi Makkah al-Mukarrama? Kwa nini unafiki haukudhihiri katika mji wa Makka? Waqad dhaharat fil Madina, na ukadhihiri katika mji wa Madina. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Makkah al-Mukarrama kana dhaifa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka alikuwa anaishi katika hali ya udhaifu. Wakanu almushrikuna fi Makkah al-Mukarrama aqwiya, na washirikina katika mji wa Makka walikuwa ndio wenye kushika dola na mkono wa maamuzi. Ina maana walikuwa na nguvu katika mji wa nani? Katika mji wa Makka. Waqad dhaharat an-nifaqu ba'da al-hijratu min Makkah ila al-Madina, na ulidhihiri unafiki katika mji wa Madina baada ya kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Sababu zilizopelekea kudhihiri unafiki katika mji wa Madina ni kwa sababu walikuwepo baadhi ya watu katika mji wa Madina waliamini kabisa kwamba ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina itakuwa ni sababu ya kupokwa mamlaka yao waliokuwa nayo katika mji wa Madina. Kwa hiyo tamaa za uongozi, tamaa za kisiasa, tamaa za kushika wadhifa ndizo ambazo zilizowapelekea wao kudhihirisha kumuunga mkono Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilhali ikawa ni tofauti na kile ambacho wanachokiamini katika nyoyo zao. Tumefahamiana vizuri? Kama ambavyo leo sababu za kimamlaka, sababu za kisiasa, sababu za kugombania wadhifa na kutaka umashuhuri, kuonekana kwamba fulani ni bora zaidi kwa viongozi fulani, hizo ndizo ambazo zinazopelekea kudhihiri unafiki na kuendeleza unafiki katika jamii ya Kiislamu na hatimaye jamii ya Kiislamu kuendelea kubakia nyuma. Tumefahamiana vizuri? Sasa utaona uslubu wa Qur'ani unasema kwamba idha jaaka almunafiqun, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na wale wenye sifa.
Ya uaminio ambao wanaamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na wanaamini juu ya utume na unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaambiwaje? Idha jaaka almunafiqun, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi utakapojiwa na wanafiki watasema nashhadu innaka la rasulullah, watasema tunashuhudilia. Tena wanatumia kalimatu shahada. Kalimatu shahada hiya alkalimatu allati takhruju min fami ba'da an takhturu fi qalbak, ni neno ambalo linatamkwa katika ulimi baada ya kuwa limepita katika moyo. Tumefahamiana vizuri? Ndiyo maana mtu anapotoka katika Ukristo au anapotoka katika dini nyingine kisha anakuja katika Uislamu, kwanza anatamkishwa nini? Anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Anashahidilia kwa moyo na anatamka kwa nini? Kwa ulimi. Bimaana shahada ni jambo ambalo linatoka wapi? Linalotoka na kuthibitishwa katika moyo, alafu baadaye linakuja kutamkwa katika nini? Katika ulimi. Sasa munafiki anapokujia, yeye anatamka kile ambacho hakiamini katika moyo wake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, watakapokujia wale ambao ni wanafiki ambao wanatamka yale wasioyaamini katika nyoyo zao, watasema tunashuhudilia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini fi nafsi alwaqti, fi nafsi alwaqti wallahu ya'lamu innaka la rasul, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tambua na anatambua kwamba wewe ni mtume wake. Lakini wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudilia kwamba wanafiki ni nani? Innal munafiqina lakadhibun, kwamba wanafiki ni nani? Ni waongo. Sasa Mwenyezi Mungu anatamka pia kalimatu shahada kwamba na yeye anashuhudilia neno ambalo wamelitamka nani? Wanafiki. Tumefahamiana vizuri. Kwa nini alirejea hili neno ambalo wanatamka hawa wanafiki? Kwa nini walirejea hili neno ambalo wametamka nani? Wanafiki. Unagundua kwamba ala, shahada ya kwanza ya wanafiki ni ya uongo na shahada ya pili ambayo ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya ukweli, ambayo imekuja kufuta shahada ya kwanza ya nani? Ya wanafiki. Tumefahamiana vizuri. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Tumefahamiana vizuri. Elekeza kamera huku. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Lidhalik Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja kuzungumzia katika nini? Katika hadithi yake kuonyesha alama za kumtambua mtu ambaye ni nani? Ni munafiki. Akasemaje? Ayatul munafiqu thalatha. Ayatul munafiqu ayatul munafiqu thalatha. Awalan idha hadatha kadhaba, atakapozungumza anasema nini? Anasema uongo. Kwa maana anatamka kile ambacho hakijapita katika nini? Katika moyo wake. Anatamka kile ambacho hajafikiria katika nini? Katika ubongo wake. Tumefahamiana vizuri. Idha hadatha wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khana. Kuonyesha kwamba jambo hili ni hatari zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia katika Qur'ani katika aya zisizopungua 13, na akazungumzia jambo la ukafiri katika aya zisizopungua ngapi? 3. Tumefahamiana vizuri? Katika aya ngapi? Katika aya 3. Lakini akazungumzia juu ya masala na wasifu wa waaminio katika aya zisizopungua 2. Kwa nini azungumzie unafiki katika aya 13? Ni kwa sababu mnafiki ni hatari zaidi katika jamii, kwa sababu hatambuliki, ni mtu ambaye mnaishi naye. Tumefahamiana vizuri? Ni sawasawa na adui wa ndani kulikoni mtu ambaye ni kafiri, yeye amejidhihirisha moja kwa moja kwamba tunamjua yule pale ni kafiri na anajitangaza moja kwa moja, yule pale ni Yahudi, yule pale ni Mkristo, lakini Huyu ambaye ni munafiki ni mtu ambaye anajidhihirisha katika sura ya imani na anafanya yale ambayo mnayoyafanya, lakini mwisho wa siku moyo wake unakuwa ni tofauti na kile anachofanyaje, anachokiamini. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ayatul munafiqu thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khana. Laiti kama Waislamu tunahitaji maendeleo ya uhakika, basi tusiwe wanafiki. Hali ambayo tulionayo leo, hali ambayo tulionayo leo ya kufanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe, ya kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe, ya kugawana wenyewe kwa wenyewe, tunajigawa wenyewe kwa wenyewe, ya kubaguana wenyewe kwa wenyewe, ni kwa sababu ya unafiki uliokithiri katika nyoyo zetu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo usikum wa nafsi alla nakuna wa an nabtaida an nakuna min almunafiqin, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tujitenge mbali kunako vitendo vya nini? Vya unafiki. Tumefahamiana? Li'annahu sababun akbaru allati addat ila takhallufi almujtama alislam, ni moja kati ya sababu kubwa zilizopelekea na zinazoenda kupelekea